Tarehe 28 umepata mwaliko hapa shule ya msingi Uzuri kwa ajili ya kuja kutoa baraka zako hapa kwa vijana. Unalizungumziaje hilo ikiwa tu mbele hapo kidogo wanakwenda kufanya mtihani wao wa kumaliza elimu ya msingi?
Kwa kweli shule zangu hizi mbili, hizi shule mbili Uzuri na Kilimani, kwa kweli hizi shule mimi nazisifia, hazijawahi kuniangusha toka nimeingia madarakani, hazijawahi kuniangusha, huwa zinaongoza miaka yote na zinaenda mpaka kuanzia kata, wilaya huko, zinashindana na zinafaulu vizuri. Na sasa hivi nashukuru alhamdulillah, matuta nimepata, sasa watoto wanavuka shule vizuri, mambo yanaenda vizuri, mtaa Tupendane hauna shida.
Sasa shule yetu kidogo naona tuna changamoto ya fence nadhani.
Shule yetu ya Uzuri na Kilimani, kwa kweli changamoto hii nimeshaipeleka ODC, tumekaa kujadiliana kamati yetu ya maendeleo ya kata ya Manzese na vile vile inajadili, lakini tunazidi kulipiga tafu. Lakini na mimi mwenyewe najitahidi kukaa vikao na wenye viti wa shule ili tuangalie jinsi gani kutafuta wafadhili wa nje, tuangalie tunafanyaje shule yetu kupata uzio.
Uzio ukipatikana basi hata watoto watakuwa wanasoma katika hali ya usalama na utulivu sana
kabisa. Yani ukiangalia sasa hivi watoto wanakaa kwa mashaka mashaka. Mtoto akipita mtu nje atoka akili zake zote zinaingia nje, hawezi kumsikiza mwalimu. Kwa hiyo mimi naomba tunazidi kupambana. Nategemea mheshimiwa diwani anayokuja ataweza kunisevia hili. Kwa sababu nimepambana na mheshimiwa diwani aliondoka, alipofikia naona huyu anaokuja atalimalizia.
Sawa sawa. Ngwe ya kwanza imepita, hii ya pili pia umeshinda, umerudi tena kwenye kiti chako. Wengine hawakupata nafasi ya kurudi kwenye viti vyao, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia umerudi tena katika nafasi yako ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tupendane. Hebu tuambie sasa, nini hasa siri hapa inakuwaje?
Kwanza siri kubwa nisikufichie. Siri ya kwanza kuishi kama ndugu. Ushakuwa madarakani basi wewe usijione ndio kila kitu, ndio una elimu wewe, ndio una cheo wewe, wewe ndio kila kitu duniani hapa. Usitegemee hivyo. Uishi na watu vile wanavyotaka, unavyoenda nao visalama, kwenye misiba unaonekana, kwenye shughuli ndogo ndogo unaonekana, kwenye kamati hizi kama za shule huku nakuja kwenye vikao wakiniita, mwalimu mkuu kamkolomea mwanafunzi kamrudisha kwa sababu na sababu, nashirikiana na wazazi, tunaenda nao sawa. Kwa kweli mimi naishi hivi na watu. Na huu mtaa Tupendane kwa kweli, jinsi nikisema nikuachie wewe, shughuli yako utaiona, kwa sababu mimi hata masela nakaa nao.
Masela unakaa nao?
Nakaa nao kabisa na tunapiga mstori.
Mnaelewana vizuri.
Tunaelewana vizuri. Na nawaambia kabisa kwangu wizi hamna. Kama unataka nenda huko, kwangu njoo uje kutumia.
Unaona kuniambia yani mtu hata saa 8 usiku akipita mtaa Tupendane hawezi kukabwa na.
Kwa kweli una usalama 100%, sio 20%. Nataka nikusanyishe wananchi tuweke daftari la maafa. Daftari la maafa tushaliweka. Sasa hivi tunaamua kutengeneza daftari la yani maradhi. Yani ikiwa maradhi tunasema tunachangishana watu wa mtaa Tupendane, tunapeleka mtu aweze kusaidiwa apate tiba. Hilo la kwanza. La pili, vile vile unavyoona kitu ambacho kinachonisumbua taa za barabarani. Nikimaliza hizi taa za barabarani, hili kwa kweli kwangu litakuwa liko vizuri. Kwa kweli hiyo ndio linaniwekea tatizo.
Okay, zamana zinapatikana kwa wakati kwa watu ambao wako ndugu zao labda wapo vituo vya polisi, vitu kama hivyo.
Hata saa 4 usiku nikipigiwa na gongea muhuri na karatasi za akiba nyumbani.
Mpaka saa 4 za usiku Una lipi hasa la kuambia wakazi wa mtaa wa Tupendane, ikiwa wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na wamekupa hiyo dhamana kwa awamu hii ya pili?
wanakuja na wanatambua hilo. Kwa kweli salamu zangu nataka niwafikishie wakazi wa mtaa Tupendane. Kwa kweli mimi nawapenda. Nitashirikiana nao bega kwa bega, wanapolisikia jambo wasichoke kuniambia, na wakilisikia mazuri wasiniambie, mabaya ndio waniambie ili niwafanyie kazi, mazuri wakae nayo.